One of the problems we found in the district is that referring patients were taking too long time.
Tatizo moja ambalo tuliweza kuliona ni kwamba kufanya referral ya wagonjwa imekuwa ikichukua muda mrefu sana.
Patient from Ndapata to come to Liwale District Hospital is very difficult.
Kwa mfano wagonjwa kutoka Ndapata kuja hospitali ya Liwale ya wilaya imekuwa ni tatizo kubwa sana.
And in some of the health facilities, the drugs were not enough.
Na katika baadhi ya vituo vya afya madawa yamekuwa hayakuwa yatoshelezi.
We also found out that in the health facilities, the number of staff that's supposed to be there were not there.
Lakini vile vile changamoto ambayo tuliona ni idadi ya wafanyakazi wa afya hawakuwa wanatosheleza kuweza kutoa huduma.
And we also noticed that sometimes after operation, some patients can have some infection.
Na changamoto nyingine ambayo tumeiona ni kwamba baada ya wagonjwa kufanyiwa operation wamekuwa wakipata magonjwa au maambukizi baada ya kufanyiwa operation.
But we also noticed the care for the women, the mothers and the children. We noticed that the quality was a little bit low.
Lakini vile vile tumeweza kuona huduma ya kwa afya ya mama na mtoto ilikuwa iko chini sana.
And we believe, along with the district, that no woman should die because of pregnancy.
Lakini hii sisi tunaamini kwamba mama na mtoto hatakiwi kufariki eti tu kwa sababu ana mimba.
And if you look at Liwale, it's not too close to any city.
Na tukiangalia geography ya Liwale haiko karibu sana na baadhi ya, ina maana katika huduma za afya iko ni kama vile imejitenga.
It's far from Lindi.
Ni mbali kwenda Lindi, ni mbali kwenda Mtwara, ni mbali kwenda Dar es Salaam.
It's far from Mtwara. It's far from Dar es Salaam. So Liwale is a special district
Liwale kijiografia iko imejitenga,
with special needs.
ikiwa na mahitaji muhimu.
So after we found out all the problems in the district, we want to inform you where we are now.
Baada ya upembuzi yakinifu uliofanyika ndani ya Liwale, tunataka kuwafahamisha ni nini na mpaka sasa hivi tuko wapi na tunafanya nini.
So you remember we talked about insufficient human resources at the health facilities.
Mnakumbuka hapo mwanzoni tumeongelea kuhusu upungufu wa wafanyakazi wa afya katika vituo vyetu vya afya.
So we decided to ask the district health team and the DED to employ some people to put them in the various health facilities.
Tumeamua, nafikiri tulikubaliana upande wa afya pamoja na mkurugenzi wa wilaya kuongeza idadi ya wafanyakazi wa afya katika vituo vya afya.
So today, they employ 41 medical staff.
Leo hii kuna wafanyakazi 41 ambao wameongezwa katika vituo vya afya.
And these are the places that they are distributed, just for you to know.
Na mnavyoona pale ni sehemu mbalimbali ambapo hawa wafanyakazi wameweza kugawiwa.
In the Liwale District Hospital, we have 12 nurses that they employed.
Katika hospitali ya wilaya kuna manesi 12 ambao wameweza kuajiriwa.
There's also 2 doctors.
Kuna madaktari wawili,
There are other people, like people from the lab.
kuna vile vile watu kutoka maabara.
In Pengere Health Center, we have 3 nurses there
Mpengere kama mnavyoona kuna manesi watatu
with 1 lab person.
na mtu wa laboratory mmoja.
In Kibutuka, we also have 3 nurses.
Ili Kibutuka tuna manesi watatu.
Murembwe, we have 2 nurses.
Mlembwe kama mnavyoona tuna manesi wawili.
Kimambe,
Kimambi kama tuna manesi wawili.
Barakiwa,
Barikiwa tuna Watu wa afya wafanye usafi.
We decided, along with the district, to start with these health facilities.
Na hizi tumekubaliana na uongozi wa wilaya upande wa afya tuanze na hizi
The health facilities, health centers.
vituo vya afya. Waajiriwa wapya watakuwa wanalipwa na shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka.
This includes 41 community health workers.
Na hii ikiwa ni pamoja na waajiriwa 41.
This is because we don't want to start very big when we don't know what to do.
Na hii ni kwamba tumeamua kuanza kidogo ili tuweze kujua changamoto na kukua zaidi.
We will learn lessons from these facilities.
Huu ni mwanzo, tutajifunza mengi wakati tunaanza.
And based on these lessons,
Kutokana na mafundisho au tutakavyojifunza tunapoanza,
there are possibilities, probably, that we could expand to the other districts, I mean to the other health facilities.
baada ya kujua changamoto zilizoko katika hivi vituo ambavyo tunaanza navyo, kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza utendaji wetu wa kazi katika vituo vingine vya afya.
So that if the district is asking us to go to another health facility, we are able to tell the district, okay, we want to go, but these are the lessons we learned from Kibutuka, from Liwale District Hospital. How do we work together to solve these problems?
Na hii itatupa wakati mzuri kama tutaombwa kwenda katika vituo vingine vya afya, tutakuwa tunakwisha elewa changamoto zilizotokea na jinsi gani ya kwenda kuzitatua huko kwenda ambapo tutakuwa tumeombwa.
This is very important to explain to you because these health facilities, they don't cover all over in the district.
Na hii tunaomba mweze kulifahamu kwamba hivi vituo vya afya sio ni kwamba ni vituo ambavyo vyenye shida kubwa katika wilaya yote.
But when you are growing, you learn to crawl, you learn to walk, then you start to move.
Lakini kama tunavyofahamu, unavyokuwa unaanza kwanza kutambaa, unasimama, unatembea na baadaye unaweza ukakimbia.
So this is the process we have started.
Na hii ndio mchakato ambao tumeanza nao.
Leo tarehe 14, Wanaliwale wote wanakonisikia watambue kwamba tunakwenda kufanya tukio kubwa la kihistoria ndani ya wilaya yetu. Tumekuwa tukipokea miradi na tunaendelea kupokea miradi, lakini ninaamini mradi huu ni mradi ambao kwetu sisi umekuja kwa wakati sahihi na muda sahihi, tukiwa tuna uhitaji. Sasa waendelee kuutunza kuanzia mali zao wenyewe, vitendea kazi vyao, mahali wanapoishi, ili tukimaliza hii miaka mitatu basi wawe na hamu ya kutuongezea miaka mingine. Niwaambie wananchi, ni matumaini yangu wafikishie salamu, waende wakasimame na wadau hawa waweze kuwapa ushirikiano wa kutosha, ili waweze kufanya kazi na sisi na waendelee kuvutiwa na sisi. Mradi huu uko Liwale kwa sasa, ungekuwa na kila sababu ya kupelekwa kwingine, tumeletewa. Tuupokee kwa mikono miwili leo. Tena tuufikishe mradi, wananchi wajue kazi ya serikali na mahusiano mema ya hawa wawekezaji wetu, hasa watoa misaada wetu, wadau katika upande wa afya. Afya ndio kila kitu. Tunajua namna ambavyo mama na mtoto wanapopata mitihani mingi wakati wa kujifungua. Mama anapojifungua, mtoto anapopata changamoto, lakini wenzetu wamekuja kutusaidia, wamekuja kutuokoa. Tunatambua thamani yao na tunatakiwa tuwaenzi viongozi hawa na utimu yao yote tuilee. Lakini kwetu sisi waheshimiwa madiwani lazima tuwaambie wananchi, wadau hawa hawakuangalia tu afya, wametuongezea na nguvu kazi katika wilaya yetu. Kuajiri watu 41 sio kazi rahisi, sio kazi rahisi.
Wanalipa kila kitu, wanafanya shughuli zao na magari wametupa. Nani kama MSF? Kwa hiyo tuwalee, tuwapende.